Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zinazoweza kutokea ndani pamoja ya nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania zinazohusiana na habari za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani ya viwanja mbalimbali vya kimichezo utaweza kuzipata hapa na kutokea hapa. Basi wewe ambaye umekuwa ni mara yako ya kwanza, nikukumbushe tu jambo moja, usahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Na mwanamichezo, tukianza na taarifa kutoka kule katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo taarifa hizo zinasema mchezaji kiungo Fabrice Ngoma wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ameonyeshwa kutopendezwa na utaratibu wa uongozi wa benchi la ufundi wa klabu hiyo ya Simba kumwanzisha benchi mchezaji huyo kila mechi. Hayo yamezungumzwa kupitia wakala wa mchezaji huyo. Wakala wa mchezaji Fabrice Ngoma amesema ni bora uongozi wa klabu hiyo useme kama hawana uhitaji naye kwa sasa, kisha wamlipe pesa ya mwaka mmoja uliobaki ili aende akatafute changamoto mpya katika sehemu nyingine. Na mwanamichezo, na tukiendelea na habari zingine za kimichezo, ambapo nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Taarifa zingine mwanamichezo, ambapo kiungo mshambuliaji wa Al Ahly raia wa Afrika Kusini Percy Muzi Tau ametimkia Morocco kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca. Vyanzo vya kuaminika vimeeleza kwamba mchezaji huyo ataitumikia Wydad hadi 2027. Hivi karibuni mchezaji huyo atatambulishwa kuwa mchezaji mpya Wydad Casablanca. Vimesema vyanzo hivyo vya habari kuwa mchezaji mshambuliaji wa Al Ahly kutoka kule Afrika Kusini, unaweza kumuita Percy Muzi Tau ameenda Morocco kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca ambayo huko ataitumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2027. Hata hivyo mchezaji huyo hivi karibuni atatambulishwa kuwa mchezaji rasmi sasa mpya wa timu ya Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Mwanamichezo, tukiendelea na taarifa zingine, ambapo kutokea kule katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, klabu hiyo imekamilisha uhamisho sasa wa mshambuliaji raia wa Cameroon Leonel Ateba mwenye umri wa miaka 25 kwa mkataba wa miaka miwili akitokea USM Alger ya Algeria. Mchezaji huyo amejiunga na timu hii kutokea kule USM Algeria baada ya timu ya Simba kuamua kumchukua mchezaji huyu na kumuunganisha moja kati ya wachezaji watakaoshiriki katika kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi, akiwa ni moja kati ya wachezaji wenye umri wakati wa miaka 25, huku akiwa katika nafasi ya ushambuliaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, nikukumbusha tu jambo moja, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe. Unapokaribia kumaliza video hii, bonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakie wakati mwingine, lakini kukumbushe tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kutokea hapa sina la ziada mpaka wakati mwingine, nikutakia siku njema. Bye bye.